Swadakta, mtazamaji, binadamu hushauriwa kwamba ni heri kufa macho kuliko kufa moyo, lakini vile vile wengi wakaubatiza moyo, moyo mashine, sukuma moyo, sukuma damu, moyo msitu na ficha mengi, na wengine wakasema moyo ni kitovu, kitovu cha mapenzi. Frida. Ehe.
Jamani, Lofty, hata wakisema kwamba moyo ni kitovu cha mapenzi, kunao ambao hawaangazii shinikizo la macho bali la moyo, ama pia vice versa, hawaangazii shinikizo la moyo bali lile la macho. Tufanyeje jamani, mtazamaji wetu?
Lakini iwapo moyo utakuonyesha kwamba umependa na macho pia yapende, utazingatia nini zaidi mbali ya macho na moyo? Ndio maana tuko hapa leo kwenye Gumzo la Sato.
La Sato. Na basi mtazamaji wetu, katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza swali, je, unafaa kuzingatia hali ya HIV unapompenda mtu? Je, unafaa kuzingatia hali ya HIV unapompenda mtu? Zungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii @NTV Kenya, @MwakaFrida, @LoftyMatambo, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato. Safi kabisa, ndio maana katika mdahalo wetu siku ya leo, manake mengi yamezungumzwa, wengi wameona, wengi wakatamani, lakini kwa nini tuandikie mate na hali kalamu tunazo? Tena si kalamu tu, bali ziko na wino. Hii leo mada yetu ni HIV, uwazi na vile vile pia mahaba na kupendana. HIV, uwazi na mahaba, yaani kupendana. Hatuko peke yetu studioni, tuko na wageni wetu. Mgeni wetu wa kwanza tuwafahamu, Doreen Moracha, ambaye huyu ana umri wa miaka 29, ni kidosho, hajaolewa, lakini amejitoa kimasomaso na kutangaza kwamba anaishi na virusi vya HIV. Mwingine ni nani, Frida?
Vile vile tuko naye Malkia wa Vijembe akisema kwamba yeye ni malkia wa vijembe, haogopi lolote, anakata kama wembe. Yupo ndani hii leo.
Haogopi lolote.
Bikadzo hayuko, lakini Malkia amesema mimi nipo, nitavalia viatu vyake Bikadzo Ndundi. Malkia pia ni mama wa vijana wanne na ni mke wa mwanaume mmoja tu ambaye anampenda sana.
Na vile vile ni mwana mitandao. Mbali na hao pia tutakuwa tunajiunga naye Enoch Magak ambaye ni msomi wa mawasiliano. Huyu ni mchangiaji, atakuwa anatupatia kauli za wanaume. Ili kuingia katika misingi, ndo tukae kibarazani, tutebwereke kwenye kiti, kwenye kumbi, kwenye jamvi, tupate uhondo wa gumzo, tupate kisa cha Doreen Moraa.
Kwa majina naitwa Doreen Moraa Moracha, nina umri wa miaka 29 na ninatokea kaunti ya Kisii. Nilizaliwa na virusi vya ukimwi miaka 29 iliyopita, lakini niliambiwa nikiwa na miaka 13. Wazazi wangu ni couple ambayo inaitwa discordant, whereby babangu haishi na virusi vya ukimwi lakini mamangu ana virusi vya ukimwi. Pana sikushtuka. Nilipoambiwa kwangu niliona ikiwa opportunity, kwa sababu nadhani ni utoto vile, kwa sababu nilikuwa na wakati mamangu alikuwa ananipeleka pale hospitali, alikuwa anapata kunitreat, ananinunulia zile chips, soda, alafu pia nilikuwa naanza dawa mpya, kwa sababu before that nilikuwa na kunywa dawa ambazo zinaitwa Septrin, ambazo ni antibiotic, lakini sikukuwa nazipenda kwa vile ilikuwa dawa kubwa sana. Sasa nilifurahi nilipoambiwa kwamba unaanza dawa mpya ambazo zinaitwa ARV na utakuwa unazikunywa for the rest of your life. Nimeshawahi kuwa kwenye mahusiano before, lakini wale ambao niliokuwa nina date nao ni watu ambao hawajakuwa na virusi vya ukimwi. In short, sijawahi kudate mtu ambaye ako HIV positive kama mimi. Na mahusiano nimekuwa I think karibu 4 sasa hivi, na wote walikuwa wanajua hali yangu ya HIV. Lakini kuna mtu ambaye nilishamwambia ambaye alishtuka kwa sababu nilimwambia and then hakuniamini, akafikiri, akaniambia kwamba ninatumia masuala ya HIV kama njia ya kumkataa kimapenzi. Kwa hivyo date yetu ya kwanza tuka happen kwenda VCT, tukapimwa, afu tulipopimwa of course test yangu ikatoka positive, yake ikakuja negative. Aliniachia mahali pale Hurlingham akiniambia kwamba ana shughuli kwenye ofisi. Kwa hivyo kuna hilo. Kuna mwingine ambaye tulishawahi jaribu kudate, lakini sasa zile mmeenda date 1 2 1 2 and then akaniambia sasa itabidi ukuje sleepover kwangu. Sasa mimi kufika kwake alikuwa amekaa kwenye edge ya seat pale, yani nikaa hataki kunikaribia. Sasa mimi nashangaa ni nini kinachofanyika. Kidogo nikaona kwamba sasa tulipoingia kulala kidogo anguke kutoka kitandani.
Kwa sababu ya ule woga. And then baadaye akanitumia message akaniambia, unajua mimi we ni mtu mzuri lakini masuala ya HIV kidogo. Kwa hivyo huwa nina insist kwamba lazima tutumie kinga kwa sababu huyu hata kama mimi ninajua siwezi nika infect kwa sababu level ya virus yangu imefika ile undetectable. Kwa hivyo nikiwa undetectable siwezi nikamuinfect mwenzangu kimapenzi, lakini lazima ni insist kwa kutumia kinga kwa sababu kinga kinanistiri kutokana na magonjwa mengine ya zinaa ambayo hauwezi ukajua kama mwenzako ako nayo. Ama watu ambao walikuwa wananinyanyapaa ni my close family and relatives. Sasa unapata ni kama pale nyumbani wananiekea vikombe kando, wanazidisinfect, nguo zangu zinaanikwa kwenye jua ili yani ni kama iue vile virusi. Lakini nilivyokuwa ninakuwa sasa nikapata kujinyanyapaa mimi mwenyewe. Wakati nilienda pale kwa babu wa Loliondo, nikakunywa kile kikombe, alafu wakati sikupona nikasikia ule ubaya ndani yangu na nikaacha kukunywa madawa for some time. Kwa hivyo pia mimi mwenyewe nilijinyanyapaa. Na lakini sasa tangu nijitokeze nje na nianze kuongelelea hali yangu ya HIV publicly, huo unyanyapaa huko, lakini kwa sasa hivi haunikuti vile ambavyo kama ungenikuta miaka 6 iliyopita uniambie Doreen kitu kibaya kuhusu HIV, definitely ningesikia vibaya. But siku hizi nimeshazoea. Siku hizi nasema watu wenyewe ambao wananinyanyapaa hata hawajui hali yao ya HIV, kwa hivyo niko tu sawa.
Watu wenyewe wanaomnyanyapaa
Hawajui status yao. Sasa wewe unaletwa unyanyapaa na mwenyewe hujapimwa.
kule kwetu twasemaje, unaringa umepimwa?
Acha umbea.
Watu wasema na kama umepima majibu uliendea.
Ndo mwanzo jamini, mkoko unaalika maua. Karibia karibia, tayari mtandao umewaka moto Frida, na naona watu hapo wanasema Justus Voninlebig Mkama anasema siku hizi bwana Lofty hakuna cha kupimwa, tunapimana tu kwa macho.
Kabisa.
Alafu Asha Panja anasema muhimu sana Lofty loading, gumzo la Satoni kiwa Lower Eastern. Alafu mwingine anasema no, hakuna haja ya kupima, mimba ndo shida.
Haya, Shem Mora anasema mkiendelea kujibu maswali, jiulizeni jana usiku mlikuwa wapi?
Jamini. Nani na nani?
Si watu.
Oh, nilikuwa nafikiri sisi watangazaji. Aya, ndo mwanzo tu. Karibu sana Doreen, tunafurahia kuwa nawe.
Asante.
Malkia wasemaje?
Niko nashukuru.
Kwanza kabisa kabla ya kwenda kwa Doreen, kisa chake Doreen kimekupa mtazamo gani, hisia zipi?
Mimi kisa cha Doreen kinifungua macho. Na vile yeye yani anjitolea kusema na vile yeye watu tutumie kinga ama tu vile Waswahili wanavyosema, ndugu yangu, ukubwa wa matiti si wingi wa maziwa.
Aya.
Wanielewa?
Yaani umeanza na hapo Malkia.
Yani mimi nasema hivyo kwa sababu gani? Hiyo yani ya kujulisha kuwa, yani hiyo vile ninavyomaanisha ukubwa wa matiti si wingi wa maziwa, usifikirie nikiwa na matiti makubwa nina maziwa mengi. Kwa hivyo yani Doreen watujulisha kuwa usinione vile hali yangu nimebarikiwa.
Ni kweli.
Kila kitu kimewekwa pale kinapofaa, lakini ukadhani niko sawa.
Kwani wamuonaje Doreen wewe Malkia?
Mimi toto limesimama na kuambia kama lori la viazi. Ndugu yangu, kule kwetu Kinango vile kulivyo na njano, likisimama pale kila mtu yakimbilia ajiokolee hali yake ya tumbo.
Lakini mbali na hayo Doreen anasemaje?
Waelewa?
Anasema tupimwe.
Tupimwe. Lakini kila mtu akiona ndugu yangu usiku hali hiyo, jioni wapita pita, hawa wanadanganya wewe, wataka kuninyima ndo sababu wajifanya mgonjwa, una ugonjwa wowote. Wengine alikuwa wanachekesha na wengine wafikiria yatumia hiyo kama story apate donors. Ndugu yangu,
Yaani kuna hao ambao wanafikiria hivyo Doreen.
Yeah, kunao. Kunao ambao wanafikiria kwamba kujitolea kwangu kuongelelea story yangu ni kupata wale donors ili unajua wakati HIV ilipoanza kulikuwa na zile donations mingi, organizations kwa mingi sana. Lakini sasa hiyo funding ikaenda ikishuka. Sasa watu wanafikiria mi Doreen ametoka, huyu anatumia story yake, sasa mamilioni yanaingia tu kwenye account.
Kuna akaunti yake.
Lakini labda Doreen, kuna mtu ashie kurushia kitu kwenye akaunti kama dona.
Yeah, watu no, si kama donor, lakini watu ambao wananifollow kwenye social media, especially wale ambao wanaishi nje ya Kenya. Kuna yule ambaye anasema mimi nimependezwa na story yako, ningependa kukusupport, unapata amenitumia kitu kwenye Western Union. Sasa mimi nakuja hapa chini DTV ndio hivyo.
Lakini unafanya kampeni sana na lazima kuna watu ambao wanakupa shavu, wanakutilia pondo kama hao. Kampeni zako ni kampeni ambazo zina udhamini, zinasonga mbele kwa mfumo ama ni kujitolea mwenyewe binafsi?
No, kampeni zangu zote ni mimi mwenyewe. Like ni mimi mwenyewe ambaye nimejitolea. Hakuna mtu ambaye anakuja anasema Doreen na kusupport on this, tufanye pamoja. Yani up until 2020 nilikuwa tu, hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kwamba unaweza ukatumia mtandao ku address unyanyapaa. Yeah.
Naam. Na ulianza lini kujitoa wazi kabisa sasa kutangaza kufa gari kufa dereva, mimi naishi na virusi?
2015, mwaka wa 2015 ndo mwaka ambao nilioanza sasa, niliofanya story yangu ya kwanza na Nation Media. Na nilipofanya story, ilikuwa inafaa kwenda kwenye gazeti.
Naam.
Afu huyo editor akaniambia, wajua tulikuwa tunataka kuiweka kwenye gazeti lakini sasa tumeona wacha iende kwenye mtandao.
Mhariri.
Sasa katika akili yangu nikajiambia, kwenye mtandao watu wataiona wengi. Unajua wakati huo social media haikukuwa na yeah, haikuwa
Haikuwa imelipuka sana kama sasa.
Haijalipuka.
imelipuka sana. Sasa mimi nikasema kule watu wataiona kuliko kwenye gazeti. Sasa kule NTV kaishare kwenye peji yao. Watu wakaanza kunitag. Kuja NTV wanakuharibia jina, hauna ukimwi, hawa watu hawakutakii. So ikawa very dramatic. Alafu unajua watu wa social media walivyo. So
Wanaitwa social media in-laws.
bas sasa ikabidi nika deactivate account yangu ya Facebook.
Wako wengi.
Kwa sababu message zilikuwa mingi, alafu watu wanashangaa mpaka mimi mwenyewe sasa alafu ikawa kuna pressure.
Mpaka ukaanza kujishuku.
So nika deactivate account yangu hiyo siku, nikakaa. But sasa pale chini nilikuwa nimeacha email yangu. Sasa email zilikuwa zinaingia. Nikasema jamani nimefanya nini?
Kwa sababu watu hawaamini, yani wewe
Hawaamini.
Yeah, watu and then watu hawaamini kwamba unajua mtu wa kwanza aliyejitokeza ni yule Asunta.
umejitokeza ukasema kwamba uko na ukimwi.
Sasa ni kama nilikuwa ninaingia kwenye viatu vyake ambavyo vilikuwa viatu vikubwa sana.
Naam, naam. Vikubwa kweli.
Sasa mimi ninakuja tu, alafu sasa watu kwenye mtandao wamechangamka, wanasema hatuamini kwamba unaishi na virusi vya ukimwi, hatuamini kwamba una huu ugonjwa. Wengine wananiambia vile ambavyo wameishi na virusi vya ukimwi lakini kisiri.
Naam. Doreen, nikukatiza hapo kabla ya kwenda pumzikoni.
Yeah.
Mwanzo hongera sana maana umejitunza, mwonekano nao, urembo nao. Je, unaona urembo wako na mwonekano unakuponza sana mpaka huku kutoaminika na kadhalika? Manake pia mitandao nao unaitetemesha, si mchezo.
Umetetemesha vipi?
Hebu niacheni nimuulize Doreen swali kwa amani. Namna gani?
Lofty anaongea boy child, anaongelelea boy child.
Japo kunayo bwana, kuna Enoch Magaka najua ndo ataongea zaidi.
Ametumwa, yeye ndio chairman.
Mimi nanusa nusa tu.
Kuna nadhani ni like muonekano wangu umefanya kukakuwa na ile doubt kwamba ninaishi na virusi vya ukimwi. Kwa sababu sijui kama mnakumbuka zile post ambazo zilikuwa enzi zile za miaka ya mwaka wa 2000 hivi, ambapo kulikuwa na mtu ambaye amekonda alafu ameandika ukimwi unaua. Sasa Wakenya wengi wana hiyo
Mentality.
Dhana.
mental, hiyo dhana kwa akili zao kwamba hivi ndivyo watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wanafaa kukua.
Ngozi ya
Haya.
Sasa
kuparara.
Hata shikilia hapo. Umeanza kushtua watu sasa. Shikilia hapo hapo Doreen, usiende mbali. Mtazamaji, tutakuwa tutachukua mapumziko mafupi, lakini kumbuka mambo kwamba chairman wa Boy Child yupo studioni.
Lakini muulize kama anamfollow Doreen kwenye mtandao.
Akoseaje kumfollow?
Enoch, unamfollow Doreen?
Mfollow jamani. Kwani hilo ni swali kwani?
Nilikwambia.
Ni swali hilo.
Kumbe ndio zile DM.
Sikiza, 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 nasema hivi, kinachopendeza macho, roho kwa mwanaume kishapendeza tayari. Kwa hivyo sasa hakuna haja ya kuanza kupekua pekua pale, picha inatosha. Kwani unangojea nini tena?
Asante, asante sana.
Bonyeza na tuende.
Ngoja tuchukue sasa mapumziko mafupi, mtazamaji, tutakuwa tunarudi.
Wacha nimpe kengele Magaka. Usiondoke, twarudi mtazamaji katika muda usio mrefu.
Every time Gran arrives, she always has a small reward for her.
I made this for you today.
Ah, thank you, my baby. It's so beautiful.
Wow!
She's happy, and I trust it because it's made with milk and other carefully controlled ingredients without any colorings or preservatives. Care has been taken to make it. I love to see her happy because it meets her taste and fantasy. Kinder Joy, my trust, their joy.
Did you know at Ruiru Mabati Factory, we offer free delivery within the same day? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. Dettol, tested effective against COVID-19.
I'd like us to delve into what most people would call a taboo subject.
It is estimated that 5% of the population have hypersexuality.
It started with the emptiness that I would feel after some sexual experiences.
It's harder being a man in that kind of environment because compulsive sexual behavior is almost celebrated amongst men.
I would hook up with someone and then the next day look at them and just be like, I don't even know why I did this because I didn't enjoy the experience.
Ni rahisi, buy ama redeem na ushinde na furahia na Optiven.
KMRC's objectives are aligned with the government's affordable housing pillar of the Big Four agenda. Visit any of the participating financial institutions today and start your home ownership journey. Kenya Mortgage Refinance Company, unlocking liquidity for affordable housing.
Karibu tena mtazamaji, tunaendelea na Gumzo la Sato na kuambia kipindi cha leo kimeshika moto, yani pindi tu tulipoanza. Na hata hapa mitandaoni Lofty, kuna jamaa fulani anajulikana kama Dennis Mutua anasema, jamani, kuwa na ukimwi sio kukonda. Mimi nimeamini na nimeogopa, sitakuwa naona na tamani bila kupimwa.
Ameona nini? Akaogopeshwa na nini? Sema kabisa jamani, Waswahili wanasema fahari ya macho haifilisi duka. Kwa hivyo wacha tumpate huyu kaka, maanake tumesema tutarudi naye tusikie pia kauli yake. Enoch, tumeambiwa leo wewe ndio mwenyekiti wa Boy Child.
Ndio mwenyekiti leo, hata kama nimefika hivi tayari nishaanza kuflow, lakini lazima nishike papo hapo tu.
Naam. Haya, tuambie maoni yako ni yapi? Maanake tumeuliza swali kwanza kabisa. Je, unafaa kuzingatia hali ya HIV unapopendwa ama kumpenda mtu? Tujibu hilo swali kabla uende mbele kaka.
Kwa maoni yangu lazima ujue hali yako. Lazima ujue hali yako. Unajua siku hizi lifestyle imebadilika sana.
Naam.
So kwamba ukijiingiza kwa jambo lolote lile ambalo unataka kulifanya, ni heri hujue hali yako. Mimi
Hatujasema usijue. Je, uzingatie. Ukishajua.
Uzingatie.
Mimi namwambia Frida nishakupenda.
ukishajua
Sasa baada ya kusonga mbele wiki moja, pili, ya tatu tukapimwe. Nimpate ako na virusi, nibadilishe nia ama niendelee kumpenda maana nilimwambia tayari nampenda.
Utaendelea. Okay, kwa mtazamo wangu hivi, yani wacha nizungumzie kwa maoni yangu.
Mbona umeshikwa na kigugumizi?
Wacha nisizungumzie maoni ya timu yote kabisa, lakini wacha niseme hivi.
Naam.
Hata kama umejua hali ya mpenzi wako ama yule ambaye umempenda, si vizuri kumwacha, unajua, kabla hujamuelezea ni kwa nini labda unataka kukatiza safari yenu ya kimapenzi ama kama mnataka kuendelea kuchumbiana ama vipi.
Naam.
Ni vizuri yani umueleze kwamba sawa bana, mimi nahofia, singetaka tuendelee, lakini kama tutakuwa na ule urafiki, hata kama kwenda pale mkahawani tukakunywe chai kidogo, turudi nyumbani tuendelee kusalimiana kama kawaida, lakini kwangu mimi Naona kama nikishajua status ya yule ambaye nampenda ama namchumbia ama nimemtazama nampenda kabisa, mimi naona itakuwa imelegea kidogo kamba.
Kwa nini? Sasa swali
Lakini
Unajua
liko hapo.
mwaka
sababu ni kwamba wacha tu niseme kwamba wanaume yani tuliumbwa ni kwamba tunataka yani as in, kama tumeumbwa sex, yani tunataka tu sex affection. Sasa hivi itakuwa ni kama namtumia yani huyu dada ambaye nampenda sana, lakini mahofia, wajua ni vizuri tuseme kwamba wanaume, wacha tuseme percentage kubwa zaidi, kila mtu anapenda flesh to flesh.
Naam.
Ni kweli, tuseme tu kweli kabisa. Kwa hivyo sasa hivi nikishajua hali yake na najua labda ako positive ama kuna magonjwa yote tofauti, itakuwa ni nimekazwa sana kujaribu kufanya ngono.
Naona Enoch kidogo tu.
Enoch, bado ni saa 12.
Kidogo Enoch, japo uko na kigugumizi kidogo, utabidi utumie tafsida kuyaziba ziba kidogo.
Samahani kidogo. Nimekosea. Lakini nimeziba.
Hata hivyo Doreen atakujibu zaidi hapo, manake naona anahitaji kidogo kukupa ufahamu, manake Doreen anasema mbona mambo yawezekana tu haya.
Ni kweli.
Una swali kwake Enoch?
na swali hata kwa Doreen pia na Enoch, reality kwa ground.
Anza na Enoch.
Unajua hii tuongelea kama mjadala, lakini kuna ile reality kwa ground. Mimi sasa nimeenda nimepata loft, ndio huyu nimempenda kijana. Kweli nampenda kabisa, anakwambia miraba sita, nikilala simuoni namuona yeye tu kwenye paa.
Kijana barobaro.
Nimeenda, lakini wacha nikwambie ukweli ni kuwa akienda akipima na njue ni mgonjwa, ule uoga tu wa kibinadamu kwenye ile paa simuoni tena.
Wana ule ugonjwa.
Wanapasa.
Naona ule uoga tu. Maanake wajua huu ugonjwa ulipokuja, kusema ule ukweli, mimi nikiwa mdogo kabisa ilikuwa ni kama source of kitisho.
Naam.
Waambua wewe, haya ndugu yangu jaribu.
Tulia.
Jaribu.
Kuna ukimwi, tulia wewe.
Tushasikia kuna vijana hapo wameimba mimi anaogopa kuzikwa na nanio na kilo 2 kwenye mfuko.
Naam, naam.
Una understand? Sasa hiyo ni mentality.
Wameupa picha ile picha mbaya ya kutisha.
Wameipa ile picha, ule ugonjwa ushapo ile picha ya kutisha. Alafu pia ni kama nanio life sentence kwa maisha. Wa imagine sana nitakuna. So pia tukiongelea huu mjadala, tuangalie reality za ground pia na pia vile mambo yalivyo.
Sasa hizo realities ndio tunataka kuzizungumzia kwa sababu Doreen, kuna kitu amegusia Doreen kwenye kisa
Reality.
Naam.
kwamba anakutana na jamaa, anamweleza, wanafika Hurlingham, anamwambia haya, shuka mama,
Amshukisha.
Sikujua.
sikujua.
Wacha hali ngam hata kitandani. Doreen, hivi visa hebu tueleze, na watu wakikufata katika mtandao wamekudm kama Enoch anavyosema nakufata sana mitandaoni, nimependa picha zako.
Mtu alala chini.
Manake kuna wakati uliniambia nikikuuliza ukasema unatumia picha zile za kuvutia makusudi, una lengo lako. Je, huwa unapambana vipi na hizi jumbe kwenye DM zako za hawa vijana?
Most of the time hizo jumbe inategemea, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja wanakwambia, mimi nimekupenda licha ya hali yako ya HIV.
Naam.
Lakini unajua mtu haja
Mwelekezi wangu anakusifia sana.
lakini unajua huo mtu hajakupenda. Ni kwa sababu itafika mahali ambapo ataona hiyo HIV kama kikwazo.
Aha.
Kwa hivyo huyo mtu hajakupenda.
Naam.
Alafu unapata kuna wengine ambao wanasema mimi nipo tayari, nataka tupate watoto na wewe, like vitu vingi.
Anaanzia juu tayari.
Exactly. So unapata kwamba huyu mtu anaona virusi na haoni yule mtu ambaye anaishi na hivyo virusi. Kwa sababu tukipatana na wewe sitakwambia huu mimi ni Doreen, nimefurahi kupatana nawe na hivi ni virusi vyangu. Hauvioni?
Naam.
Vinaishi ndani ya mwili wangu. Kwa hivyo hautaviona.
Kweli.
Lakini hatujaweza kutenganisha watu ambao wanaishi na virusi na virusi na mtu mwenyewe. Sasa huwa tunaangalia tu, unaona mtu, unaona vile Evelyn alivyosema kwamba anakuona kwenye paa, lakini unapomwambia una virusi basi ndio hivyo,
Evelyn.
Unatoka pale kwenye paa.
umetoka kwenye paa.
Anaona kifo sasa.
Anaona kifo chenyewe. Kwa hivyo natumia picha kwa sababu picha zangu kwa sababu nataka kutoa ile dhana ya kwamba watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi wanakaa njia fulani.
Wanakonda, wanateseka, wameparara.
Anakonda, ameparara, ana vidonda mwili mzima. Nataka kuonyesha kwamba ukishakunywa yale madawa, una ya madawa ya ARVs, unapona, hauponi radha, hakuna tiba ya ukimwi, lakini unakuwa na
Naam.
Inapunguza makali.
ile, unanawiri, ile hali yako ya afya inaimarika.
Unanawiri. Imarika.
Na kuna kitu ambacho Enoch amesema na mimi nataka
Kumpongeza ama kumpinga
nataka kumpinga. Kwa nini nataka kumpinga? Kwa sababu watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ambao wamefikisha level ya virus inayoitwa undetectable kama yangu.
kama yako.
Undetectable ni kwamba umekunywa dawa zako za ARVs. Nimekunywa ARVs kwa miaka 16 kwa sasa.
Kwa sasa.
Lakini kuna mahali nilienda Loliondo nikaachana nazo.
Au tutarudi Loliondo.
Tutarudi hapo Loliondo.
Loliondo lazima twende.
Lazima tuende kwa babu.
Loliondo.
Lakini kwa sasa nimekunywa kwa miaka 16.
Japo babu alikufa. Mm.
Na level yangu ya virus imeshuka, iko 0.
Aha.
Haimaanishi kwamba nipo HIV negative, nipo positive, lakini nimecontrol virus. Kwa hivyo haimutate, haifanyi chochote kwenye mwili, ipo tu, ipo dormant.
Mm. Mhm. Naam.
Na unapofika hiyo level, unaweza ukakuwa na mahusiano ya kimapenzi bila kutumia kinga na hauwezi ukamambukiza mwenzako ambaye hana virusi.
Kwa hivyo hivi Enoch asiwe na wasiwasi.
Enoch asiwe na wasiwasi.
Lakini ngoja, mimi bado kidogo niko na Enoch kidogo tu. Sasa wewe umefikia hiyo level ya umeita nini? Undetectable.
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 Na yule ambao bado hajafika hapo na anataka kujiingiza katika masuala ya kimapenzi.
Ambaye hana maanavyo lakini havijafikia hiyo level. Ambaye
Ambaye ako
Yani
hana.
navyo.
ako navyo, ako na ukimwi ndio, lakini haijafika level yako.
Havijafika hapo.
Sasa Enoch asiogope.
Sasa nakuja hapo, tulia Frida.
Ehe. Ehe.
Sasa kwa watu ambao wapo na HIV, labda ndio amepimwa akapatikana navyo, kwa hivyo lazima kufika undetectable inahitaji at least miezi 6.
Mm. Eh. Mm.
Sasa hajafika hapo. Sasa huyo mwenzake ambaye hana virusi vya ukimwi atatumia dawa zinazoitwa PrEP.
Aha.
PrEP zinakinga maambukizi ya HIV, lakini kwa watu ambao wako HIV negative.
Mm.
Kwa hivyo sasa yeye atakunywa PrEP, na sasa hivi actually sindano ya PrEP inakuja ya wiki 8. Kwa hivyo sasa kila kitu kitakuwa sawa.
Aha. Unachapa wiki 8, hiyo inaitwa pre-exposure prophylaxis.
Pre-exposure prophylaxis. Sasa hivi ni dawa ambazo tunazo ambazo unameza siku 7 kabla ya kushiriki mapenzi na mpenzi wako, alafu unaendeleza.
Ehe. Mhm.
But before that, sasa before sindano ikuje, tunatumia zinaitwaje dawa ambazo ni ARV, lakini ni ya watu negative.
Dawa. Aha.
Ikihappen kwamba umeshashiriki mapenzi na huyu mtu, alafu akakwambia unajua mimi nina virusi, sikukwambia, nenda hospitali within 72 hours, masaa 72, sio 72, alafu unapewa dawa zinaitwa PEP, post exposure prophylaxis.
Mm. Naam. Mm. Prophylaxis.
Unazikunywa kwa siku 28, na kwa hizo siku 28 uache hata siku moja, na zina stop maambukizi ya virusi vya ukimwi. So that is how to prevent yourself.
Haya, namuona Enoch yanywa maji.
Enoch bado ako na wasiwasi baada ya kuelezwa, ama sasa umepata ujasiri unaweza kujivisha sasa mzima mzima?
Asante sana Doreen, umenihamasisha sana. Sikuwa najua kama kuna vitembe vya kumeza kabla hujajiingiza kwenye mapenzi bana.
Ehe, kabla.
Sikujua hayo.
Ehe.
Lakini hata hivyo bado nahofia kidogo kwa vile wajua siku hizi wakati tuna wacha nizungumzie nje ya ndoa, nisizungumzie ndani ya ndoa kabisa kwa vile bado mimi ni kijana barubaru sana.
Mhm.
Kwa hivyo nisikuwe napoteza nambari pale nje. Lakini kusema ni hivi, baada hata ya kujua kwamba yule ambaye unampenda ama unamtamani ashapimwa virusi na ashapatikana, kumbuka kwamba kwa akili yako unajiona wapi? Unajiona wapi baada mshamaliza mapenzi, unajiona wapi? Kwa hivyo inakutupa, yani inakupiga 10-0 kabisa mpaka unashindwa hata nikimwacha bado pia itakuwa inaonekana kama ni stigma.
Mhm.
Lakini pia ukiona urembo wa hawa wasichana, hawa wanawake vile wanatuzingua pale kwenye mitandao ya kijamii, akina Doreen, angalia hata hapa bado ni mrembo, namuona hapa hivi ni mrembo kiasi cha kupindukia wengine ambao nimeona pale barabarani.
Akina Doreen.
Kwa hivyo kwa nini nisingie pale nikajaribu kurusha namba, nikajaribu kukutana na yeye? Hata hivyo nilivyosema kwamba lifestyle yetu imebadilika sana, ni kwamba wakati wowote unapoona msichana, jambo la kwanza hata hutaki kujua kama ni hali gani.
Enoch. Mm.
Hiyo mambo hata ingii kwa akili yako, kwa kama itakuja baadaye kabisa.
Yatakuja baadaye.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine by the way, kuna wakati mwingine hata hatuna wakati wa kwenda kupimwa.
Mm.
Unataka tu ile weekend ikishaisha, haushaenda, baadaye unakuja kuambiwa
Na tatizo liko hapo.
Tatizo linakuja. Ametoa hoja nzuri
Kwanza
Kweli.
sana.
ndio hiyo.
kabisa katika karne hii yetu ya sasa.
Tunakuwa na
Ameleta hoja nzuri.
Tukipiga sherehe.
haraka sana kabisa kwamba hatungojei.
Unamwona Kichuna, unaona Kichuna, basi Kichuna ako sawa.
Alafu pia vile
Ndio mmoja hapa akasema wanapima na macho siku hizi.
Na ndio maana sasa
alafu pia Lofty,
Mm.
okay.
ona hii tabia ya kuwa tunkwenda kupiga sherehe.
Naam.
Pale huwa sherehe ikiisha tuenda nyumbani.
Mm.
Hapa katikati huwa hakuna hospitali.
Hapo baada yani
Kutoka shereheni mpaka nyumbani huwa hakuna hospitali hapo.
Hakuna hospitali.
sherehe yaisha saa 8.
Na kwambia visiti huwa zifungwa saa 12.
Ndio nasema ikifika saa 8
Na sherehe yaisha, Na kuna zile za nanio, lakini sherehe ikiisha watu huwa hawaona vitu viwili tu, barabara na kitanda.
Ndio hiyo sasa.
Hawaoni hospitali.
Hiyo ni kweli.
Hakuna kitu chengine, anything else here.
Na wanasema sherehe haitaki hasira, kwa hivyo huwezi
Watu wanakula hawali. Haitaki hasira.
Sherehe alafu wana
Hiyo ni kweli.
Sherehe Pigwa tu watu wakitoka hapo, wakitoka kwenye sherehe vitu viwili, either Uber ama barabara na kitanda.
Ni barabara, Na
Kula tutakula kesho.
Ndio hiyo basi.
Sasa
Alafu hao mengine Kesi baadaye.
Wanasema kesi baadaye.
Alafu kesho ndio sasa tuanza na kama Na kama yupi?
Ilikuwaje? Naam, kwa hivyo sasa turudi hapa Doreen. Kuna wakati labda tutamalizia hapo kabla kurudi tena, ambapo ulilemewa na nini mpaka ukaamua unakwenda kwa babu wa Loliondo? Ni kitu gani kilikusukuma wakati?
Huo wakati nilichoka.
Na dawa.
Na dawa. Unajua kunywa dawa for the rest of your life ni muda mrefu. Na ndicho kitu ambacho watu wengi wao wana struggle nacho ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, kwa sababu unajiangalia unaona ukiwa kwenye madawa haifurahishi. Kwa hivyo nikamwona babu wa Loliondo kwenye TV, nikaona alivyo laini ya watu ambao wanaenda kule Loliondo ilivyo refu, nikamconvince mamangu, nikamwambia twende Loliondo tukakunywe dawa. So tukaenda Loliondo tukakunywa ile dawa. Babu akatuambia mimi sina tiba, bali tiba iko kwenye imani yenu. Na imani tulikuwa nayo. Kwa hivyo tukakunywa dawa, tukarudi Kenya. Miezi mitatu baadaye mamangu akapimwa, akapatikana bado yuko positive. Akaniambia, Doreen, turudi tukunywe dawa zetu. Mimi nikakataa. Nikamwambia labda ile dawa haijakick in vizuri, wacha tungoje. So tukangoja. Mimi nilikuwa naenda hospitali mwaka wa kwanza, naenda na chukua dawa zangu narudisha nyumbani. Sasa ile viral load test ambayo huwa tunafanyiwa baada ya kila miezi 6, yangu ya kwanza ikakuja virusi level ikakuja 70,000 copies. Unajua inafaa kukua less than 1,000, actually less than 200. Alafu yangu iko 70,000. Daktari akaniambia kuna kitu. Unajua kuna shida wakati daktari wanaanza kuitana.
Naam.
Wakaniambia shida iko wapi?
Kumaanisha ilikuwa imepanda na mara ngapi?
70,000 ni mtu ambaye hakunywi dawa kabisa. So wakaniuliza ulikuwa very good patient. Kuna tatizo, ni nini kinafanyika? Nikamwambia hata mimi sijui. Hebu mniambie kwa sababu hata mimi nashangaa. Lakini sasa hivi najua vizuri kabisa sijakunywa hizi dawa. So wakaniambia sasa ukiendelea hivi basi tuta assume hizi dawa zifanye kazi na tutakupeleka kwenye second line. Sasa second line ni dawa ambazo ni mingi kidogo na Na ni nzito.
nzito.
Sio kama hizi zitu za kawaida unakunywa tembe moja. So niliposikia hivyo nikaacha kwenda hospitali. So nilipoacha ndipo baadaye nikapata pneumonia, nikapata TB, nikapata herpes zoster. Sasa nikawa nimelemewa. Nikapelekwa hospitali tena, sasa virus ilikuwa imepanda 120,000 copies.
Wow.
Sasa daktari wakaniambia, Doreen, kwa nini uliacha dawa? Of course sikuwahi waambia daktari yote kwamba nilienda Loliondo na nikaacha dawa. Na mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa na bahati kutokufa kutokana na watu walioenda Loliondo, kwa sababu watu wengi walioenda Loliondo walifariki.
waliacha dawa
Waliacha dawa na wakafariki. Kwa hivyo sasa nikarudishwa kwenye dawa, nikaambiwa lazima niendelee kuzikunywa. Sikurudi kwa sababu nilikuwa nataka, nilirudi kwa sababu mwili ulikuwa already unaniuma.
Yeah. Shikilia hapo hapo Doreen, tutachukua pumziko fupi, lakini tukirudi labda changamoto zaidi. Na sasa manake natumai ulinigusia kidogo kwamba akija kina Enoch akina nani, uko tayari kuanza familia, lakini bora Mwenyezi Mungu akuletee. Sasa kuna swali hapa ambao wengi wanajiuliza kwamba je, unatafuta aliye na virusi kama wewe ama unamtafuta hata mtu ambaye hana kama Enoch?
Lakini hata kabla hujafika huko, kwani Doreen mwenyewe hajapenda? Tutarudi atuambie.
Labda Kwa hivyo nisijitie mjuaji.
Kabisa.
Usijitie mjuaji. Tuliza boli uwanja mdogo. Mtazamaji, tutachukua mapumziko mafupi, tutarudi na mengi.
Haya.
There is much, much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained.
What's your beautiful?
My essence and my energy. My natural glow and my confidence.
My beautiful is being me.
Beauty Month is back. Reveal your beautiful with amazing discounts and gifts of up to 33% off 400 ml Nivea body lotions in participating stores near you. Be you. Be beautiful.
Hello Nancy, mambo.
Brayo, wapi pesa yangu?
Nipe tu 10 minutes na kutumia.
Uko sure?
Nancy, mimi siwezi kudanganya.
The only thing you can be sure of is Airtel's amazing data bundles. Get 2 GB for 99 bob, 600 MB for 50 bob, and 200 MB for 20 bob only. For the best data rates in Kenya, dial *544# to subscribe.
Sana kutumia.
All valid for 24 hours with free WhatsApp. Dial *544# to subscribe.
His Excellency Hassan Ali Joho has granted 100% waiver on all interest for residential, commercial, industrial, and agricultural property rates. All property owners in Mombasa County are advised to take advantage of the waiver period that ends on 20th October 2021. Take notice that once the waiver period lapses, the county government will institute all necessary measures to recover any unpaid rates and penalties through legal proceedings, including repossessing of the defaulter's land. Lipa kodi, epuka hodi.
What are you playing at, you idiot? You're a new international striker! Ah! 5-0 down, it's only halftime!
No, coach, it's not me. Something's missing.
Yes, I know that. There's no talent, commitment, skill!
No, that's wrong. It's the formation. We need more on the outside. Where's number 7 or number 11? We're lacking in the flanks.
Speak English!
Coach, we need wingers.
Before the second half, we all drink a Red Bull.
Why's that?
Red Bull gives you wings!
This is NTV.
Yajayo katika NTV Weekend.
Ati wamepeleka watu kwa hoteli ati kufanyia interview ati mtu ambaye atakuwa rais mwaka ujao. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nanyuki, mlituma hao mabwenyenye kwenye hoteli ati waende wafanyie watu interview ya kuwa rais? Mliwatuma?
Pale kwa hoteli mnakula mikate pale na ma sausage na bacon, alafu nasema sisi tuko namna hii. Sio ni madharau mengi sana?
Spika Justin Muturi aashiria nia ya kuegemea mrengo wa naibu rais kwa kuungana naye kukejeli wakfu wa mabwenyenye wa Mlima Kenya.
Hatutakubali kutumika tena. Kama wewe ni rais, kama ni MP, kama ni governor na unataka billboard ya watu wa bodaboda, lazima upitie kwa ofisi.
Wanabodaboda waanza kampeni ya kuondoa wanachama wao mifukoni mwa wanasiasa wachochezi wanaowatumia kama mabango ya kisiasa.
What we want is the clear, clear transparency. We want justice for Sharon.
Justice! Justice! Justice!
Mwanafunzi wa chuo anuwai cha Pwani afariki baada ya kile kinadaiwa ni kurushwa na mwenzake akiwa kwenye roshani kaunti ya Mombasa.
Our role today is to collar an elephant. This is a female elephant, which now we have just renamed her to be Nabor.
Na serikali yaandaa sherehe ya ubatizo wa ndovu kuwapa majina Bugani Amboseli, huku tembo akidaiwa kupewa sumu kaunti ya Meru.
Nivea Black and White Deodorant protects me and my favorite outfit. That's why I feel confident and free with 5 times anti-formula. I stay fresh and protected for 48 hours, and my clothes stay stain-free. World's #1 anti-stain deodorant from Nivea. Try it. Nivea's 5 times anti-action formula and 48-hour protection is also available for men.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Shopping Guide. Ordering online allows you to order from anywhere and saves you a lot of time. And it's convenient. Glovo, we deliver in minutes.
Enjoy quarter chicken, chips, free dessert and a free club soda for only 5.85 from Galito's on Glovo.
Game Ibambe with the Absa Assist, the official banking partner of EPL in Africa. Stand a chance to win 1 million Kenya shillings monthly grand prize by depositing into your personal or business account. 10 lucky winners will get to double their deposits of up to 100,000 Kenya shillings. The more you deposit, the higher your chances of winning. That's Africanacity. That's Absa.
For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night.
Smile through your day with a fresh breath and strong teeth.
KMRC's objectives are aligned with the government's affordable housing pillar of the Big Four agenda. Visit any of the participating financial institutions today and start your home ownership journey. Kenya Mortgage Refinance Company, unlocking liquidity for affordable housing.
Haya Frida, tumerudi, lakini kitu ambacho kinanishangaza na kunifurahisha ni jumbe ambazo zinaingia mitandaoni, na kama kawaida tunasemaje ndani ya Gumzo la Sato, maoni yako tunayakubali. Kwa hivyo naona mmoja hapa, labda nisome, anaitwa Gimogi, anasema asante sana Doreen kwa kutufungua macho na kusubiri uje tumingle.
Anasemaje?
Sasa washakubali watu eh? Una mwingine pale Frida
Hapa Daktari Achenya anasema jamani, huyu Doreen Moraa very beautiful, kama mbaya mbaya, mimi nitampenda hivyo hivyo tu.
anamaanisha
Na Isaiah anasema Doreen has been my all time crush, na sasa amesema kuwa yeye ni Andy.
Undetectable.
undetectable.
Mimi niko tayari, tuanze na hapa mama.
Tuanze na hapo
Hapo pa undetectable. Mimi kila siku huwa nasema mambo kwa ground.
Ehe.
Doreen, umeeleza vizuri na nimekupata. Umesema kuwa mtu akifika hiyo stage undetectable, akilala na mtu hatamshikisha maradhi.
Undetectable.
Lakini mimi naja hapa pa kuamini. Kuamini. Ni nani utamweleza akubali? Mimi na imagine leo mimi ni mke wa mtu. Mimi na bwanangu labda huwa tuna conversation. Bahati mbaya bwanangu ateleze, akutane na Doreen. Alafu aje aniambie mke wangu, ajua nakupenda, lakini kuna kitu kilinifanyikia. Kitu gani mwenzangu? Nilikutana na Doreen nikatembea naye na huwa yuko HIV undetectable. Mimi hapo pa undetectable sitataka kupasikia.
Utataka kusikia wapi?
Nataka kudili na hapa pa virusi hapa. Sasa same to my brother aje aniambie, "Ai, mimi ni huyu ndio mpenzi wangu." Tuseme ule kweli vitu kwa ground eh.
Naam.
Huyu ni mpenzi wangu Doreen, nimempenda.
Wifi yako sasa.
Huyu nataka kumuoa wifi yako huyu. Alafu huyu wifi yako ana virusi, lakini sasa tuko ile level ya
Undetectable.
Undetectable.
undetectable na tuko tayari kuanza familia. Mimi hapa pa undetectable ndugu yangu, na si ndio nataka nielimishwe.
Si stigma.
Si stigma hapa pa undetectable mimi kukupa kubali sasa.
Kwa hivyo mume wako huwezi msamehe kwa undetectable.
Ama hamte
Hata huyo kakangu kumwachilia pia itakuwa ngumu.
Ah, turudi kwa huyu mume.
kwa mume wako.
Kwa huyu mume wangu sasa hapa pa undetectable kwanza hata sitampa muda wa kunieleza.
Utatafuta kitanda chengine tayari.
Hapa pa kumpa muda wa kunieleza huyu undetectable ni nani? Sasa ndio at least huyu akinielimisha.
Si nini ni nani?
Huyu akinielimisha nitaelewa. Lakini haya mambo sijui oh, ako undetectable siwezi kushika. Doreen, I know kuwa Wakenya wengi wako hali yangu. Na si ignorant. Hiyo kukubaliwa undetectable ni nani kama mbee kuniambia niekele 10,000 yangu hapa na ndo nimbaki nao chakula. Uifunike ukifunua utatoa 20,000.
Wash wash.
Wash wash.
Hiyo ni
Doreen, sasa badala ya kusubiri mume wake akamweleze, mueleze sasa hii imani itatuingia vipi?
Ehe.
Maana anasema tunaelewa maana yake, lakini je, tuwaweza amini?
Kabisa. Ehe.
Tunaweza tukaamini kwa sababu tumetoka mbali. Na sasa hivi hali ya HIV imebadilika. Kuna, unajua kitambo hakukuwa na PrEP, hakukuwa na PEP, ilikuwa tu ni kutumia mipira ya kondomu. Na sasa hivi tuna very many HIV prevention methods.
Naam.
Kwa hivyo hata hiyo undetectable ni moja yao. Kwa hivyo itamaanisha kwamba sijamwambukiza mume wake.
Lakini haamini.
Kwa hivyo haamini. Sasa ndio maana anahitaji mafunzo.
Aha.
Anahitaji mafunzo kuambiwa kwamba virusi vya ukimwi vinapofika place ambayo havigunduliki, havisambaziki.
Aha.
Sasa hiyo level lazima tuiweke kwamba like tuendeleze hiyo conversation ili Evelyn aweze kuamini kwamba kusema ukweli Doreen hajamwambukiza mume wangu na mume wangu hawezi akaniambukiza.
Naam. Naam, katika muktadha huo huo tu, kwa mujibu wa kukosa imani kwa watu kama kina Evelyn na sisi na Wakenya wote kwa ujumla, Unapendelea kumtafuta bwana aliye na virusi ama ambaye hana ili kuepuka haya, ama kwako ni sawa yeyote?
Yeah.
Ama pia ushekwa na mmoja.
Ama unaye hata sasa? Je, una date?
Sasa hivi sina.
Enoch amefungua masikio hivi ninaona
Bana, nataka nangoja nisikie hapo.
Kama vipawa.
Sasa hivi sina, na pia sijawahi kumdate mtu ambaye hana virusi. Watoto ambao nimedate nao walikuwa HIV negative. So sijawahi kumdate mtu ambaye ako HIV positive. Kwa hivyo itakuwa experience mpya kwangu in case ni date mtu ambaye ako positive.
Unaiogopa hii ya kudate aliye na HIV kuliko ingine ama unapendelea gani?
No, siogopi. Most of the time huwa imetokea kwamba iko hivyo. Watu ambao wananitaka kimapenzi ni watu ambao wapo negative.
DM. Ni gani ambayo ilikuuma sana Doreen?
Wako negative kati ya zile za kukataliwa.
Kuniuma kati ya zile za kukataliwa, I think ni ile ambayo nilio invitiwa kwenda sleepover kwa mtu. Kwa sababu yule nilitake a lot of time kumuelimisha. Hata sidhani kwamba kuna mtu ambaye nimewahi kumuelimisha hivyo, kumwambia, kwa sababu yeye aliniuliza do's and don'ts za kudate mtu ambaye yuko positive, nikamwambia siwezi nikakuambukiza, nikamwambia unaweza ukaendea zile PrEP ukitaka.
Ukamtobolea siri.
Yani sijawahi, sidhani kama nishawahi kumfunza mtu yote vile.
Unaonekana ulikuwa umempenda kweli kweli.
Lakini no, ile reaction aliyokuwa nayo sikukuwa na expect. Unajua nikishakuambia information na I expect
Ndio hivyo nasema reality kwa ground.
Reaction.
uamini.
Kwa hivyo sasa reality kwa ground ikawa vipi?
Sasa reality kwa ground hiyo kidogo aruke aanguke chini aumie bure.
Alisonga pembezoni mwa kitanda kabisa kule.
So alisonga like kule kule kwa kitanda mwisho, alafu baadaye ndiye akaniambia wajua sio kwamba sikutaki, ni ile kwamba sikukuwa tayari. Ona, yani una information lakini ile kuiamini ndio shida.
Naam.
Labda tuzungumze na Enoch kwa sababu Enoch mbona haya, hata sijui nilikuwa nakuuliza nini, nishasahau.
Naam.
Ni sawa.
Lakini zungumza na vijana ambao pia ni lazima wajikinge. Kuna kitu Evelyn alikuwa amesema, tunatoka sherehe hatukumbuki hospitali.
Twakumbuka nini? Barabara na kitanda.
Uba na kitanda.
Uba, barabara, kitanda. Wasemaje Enoch?
Kwa kweli mtazamo wangu kidogo umebadilika. Ni kwamba kwa sasa hivi nitamakinika zaidi tunapotoka pale sherehe, yani lazima tutafute hivyo nini vya kupima hali haraka haraka, ni vimevita vipi?
Pep.
Self test.
Self test. Lazima sasa tuanze kutafuta self test kwa vile wajua sisi huwa ina pale kutoka sherehe huanga yani kila kitu imekuonyesha kwamba lazima huyu tumalizane na yeye leo, sio? Lakini itabidi sasa tuanze kumakinika kidogo, lakini hapo kwa undetectable pia mimi sijakubaliana kabisa kwa vile jamani, nikishajua hivi kweli sio stigma, lakini nikishajua hivi nakwambia samahani dada, ni vizuri wewe mrembo kabisa, lakini tuendelee kunywa
Ona siko peke yangu mwaka.
Unamwambia kwangu hii ni wrong number.
kidogo hivyo, sio? Lakini swali moja ambalo nataka kuuliza wanadada, ni kipi ambacho kinawafanya yani mweke your best photos pale kwenye Instagram ama kwenye mitandao ya kijamii? Ni kwa nini hata msipatie mtazamo tofauti? Kwa vile nyinyi ambao sana sana si ati ni kwa kusema because of stigma, lakini nasema warembo wengi sana kwenye statistics zenye niliona mahali ni kwamba wametest positive, but lakini sura zao zinapendeza zaidi. Yani ukiangalia pale upande juu wa nini nini ni wapi panapendeza sana.
Kwani wewe wataka kuwekwa picha gani Enoch?
Ni kweli wajua, si ndio nakwambia ni vizuri, lakini pia tunataka kujua ni kwa nini ma ladies wanatuzingua sana na picha.
Enoch, ndugu yangu raha jipe mwenyewe Nairobi hii. Niamke nikuweke leso, nikuweke picha ya dera na matongo. Umrongo.
Social media ni CV.
Naam, ni kweli, lakini pia labda
Ndugu yangu.
Ana hoja.
Enoch, kabla kurudi hapa kumalizia, umesema hapa kwa undetectable na bado hujaamini, ingawaje umebadilisha mawazo kidogo.
Tuko naye Enoch.
Nimebadilisha kidogo, wajua hiyo sitaki ikuwe kama ni stigma, lakini juzi hata tukizungumza na marafiki zangu tukiwa sherehe kidogo, alisema kwamba heri mimi nife kutokana na corona lakini sio HIV.
Aha.
Kumaanisha bado tuko na ule mtazamo mbaya zaidi kwamba virusi vya HIV yani vinadhuru zaidi, na yani hata ile sijui kama ni mtazamo wa familia, watu wanasema kijana wetu alikuwa tabia mbaya, si ndio, msherati, si ndio?
Msherati.
Yani hivyo ndio hatujisikii kwamba mwisho tunataka kwamba huwa alikufa kutokana na
Ni kweli.
Ni kweli, ni kweli.
virusi nini nini. Kwa hivyo
Tunahitaji darasa hapa.
Bado kuna yale mambo ya watu kukaa vipembeni mazishini kunanio,
tunahitaji elimu zaidi, tunahitaji pia tuweze kuelezewa kuhusiana na
Kusengenya.
kusongeleana
kujikinga na vitu kama hivyo
Naam,
ile ya hivi.
pia.
tukimalizia labda tumalize nawe kwanza Malkia, kabla kuja kwa Dorina. Kauli yako ya mwisho pengine katika haya yote, manake
Hata kama hukubaliani na detective.
twazungumzia uwazi, HIV na mahaba.
Wazi kabisa.
Jamani, tusipendwe, tusipendane kwa sababu tuna virusi. Malkia.
Mimi nasema hivi, virusi kweli viko na ukimpenda pia si makosa. Lakini kwa vijana mimi nawaambia pia tuwe waangalifu. Kuna wale walizaliwa nao kama hawa, hatuwezi wanyoshea vidole. Lakini ndugu yangu, kama prevention is better than cure vile wanavyosema.
Vile tumeambiwa sijui kuna preps, kuna PEP, alafu pia kuna self test.
Pep, self test.
Jamani, tukitoka sherehe tusitieni kwenye handbag. Hizo self test tusitie kwenye handbag.
Twende nazo sherehe.
Tuende nazo sherehe. Kabla akili kama bado yaona vizuri, macho yaangaza kama tochi, nunua saa ile bado waona. Nunua saa ile waona.
Lakini utavinunua wapi
Anunue nini?
Ala, ununue self test, ununue hizo preps na ununue itwaje hiyo nyingine?
jamani?
Pep pia zote.
PEP, zote zitie kwenye mfuko. Alafu hapa katikati ukiharibu, macho yakifunguka tena kama tochi, kunwa. Pima. Jisaidie.
Haya, tukimalizia Doreen, kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho, kwanza ningetaka iende kwa Enoch na vijana wengine ambao wanafikiria kama Enoch. Your health is your responsibility.
Kabisa.
Hakuna mtu yoyote ambaye ako na responsibility ya kukuchunga usipate virusi vya ukimwi.
Naam.
Huo ni mtu ambaye labda anakupenda sana na ameamua kukuambia hali yake. Otherwise ako na choice ya kutokuambia. Kwa hivyo ni wewe ujikinge.
Aha.
Tupo na njia mingi sana za kujikinga kutokana na virusi vya ukimwi. Kwa hivyo usipate virusi vya ukimwi ukakuwa one of the 1.5 million Kenyans ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Jikinge kwa PrEP inakuanga na slogan inasema jipende, jiprep. Kwa hivyo jipende.
Aha.
Utakapojipenda utajikinga. Yeah.
Safi kabisa.
Na pia mapenzi jamani, ukitaka kujitosa katika mapenzi basi avulie nguo.
Na uingie na vitu vyote vitatu.
Si eti unaingia alafu unagutuka katikati.
Huwa mimi nasema, mimi huwa nasema.
Na mwimbaji mmoja mpwani akasema ukitaka kupanda Kilimanjaro, shauri moyo wako.
Ehe.
Alafu pia ukipenda Lofty jamani, siku hizi wale mambo ya kusema oh love is blind, tutumie macho.
Ah.
Ona, alafu ita akili meeting. Ukishaita akili meeting, ambia akili ijadiliane na moyo. Alafu sasa use all your parts, your eyes, macho, tumia macho, tumia masikio, tumia roho na tumia private parts zote zichanganye.
Moyo, moyo. Safi. Aya, Frida, siku hizi watu wanasema mapenzi wewe ama kupendwa wewe, lakini hatuna la ziada jamani. Umekuwa mdahalo safi kabisa, unahitaji kengele huu mdahalo eh?
Kabisa.
Mimi naitwa Lofty Matambo, asante sana kwa kutazama
Nami naitwa Frida Mwaka. Jamani mtazamaji, kutana na kikosi kizima ndani ya saa 1 kwenye taarifa za NTV Wikendi.
Wikendi. Asante.